Hata huku unaona huyu aliyevaa nguo imeandikwa Tanzania. Unaona mwenye kofia wote wale. Yule mwenye kofia, yule aliyefunika kikofia hivi. Wale wote wale.
Sasa yule mwenye jezi.
Yes, huyu aliyevaa uniform. Unaona huyu aliyevaa Tanzania huyu. Yes, huyo nyuma yake. Wote
Yule pale, yule huyu hapa, yule mwenye shati ya tafuta mbele huku na yule kule wote. Watoke.
Mheshimiwa, nini itakuwa wito kwa wananchi?
Makamu yupo hapa ataongea. Asante.
Amejoji huyu mjinga sana.
Haya ndiyo yanayoendelea mahakamani hii leo kwenye kesi ya Tundu Lissu na Jamhuri. Kelele unazoziona hapo ni kelele za wanachama na viongozi wa Chadema wakipiga kelele kuhakikisha kwamba polisi ambao wamevalia nguo za kiraia wanatoka nje. Wakati huo kuna baadhi ya wanachama wa chama hicho wamezuiliwa kuingia ndani na polisi, lakini huku kuna mapolisi ambao wamevalia nguo za kiraia wameingia kushuhudia kesi hiyo. Sasa wahusika wa chama hicho, wanachama wa Chadema wanazuiliwa, lakini huku polisi wanavalishwa nguo za kiraia wanaenda kushuhudia kesi hiyo. Bila shaka Chadema wamejizatiti kweli kweli, kwa sababu mpaka wameamua kuwatambua mapolisi ambao wamevalia nguo za kiraia, maana yake ni kwamba wako makini kuliko kawaida. Kesi hii imekuwa na mambo mengi sana tangia imeanza. Kumekuwa na mshike mshike wa hapa na pale, lakini hii leo unaona kwamba Chadema wamejiandaa vyema kuanzia jana, leo wako smart kweli kweli. Polisi wanaingia ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaongeza idadi ya watu ndani, pengine wanafanya mambo yao, wametumwa pengine na serikali, lakini Chadema wako makini, wanataka waondoke polisi ili waingie wanachama wao ambao ndio wahusika wakubwa wa kesi hiyo. Endelea kufuatia chaneli yako pendwa ya MCD Sport Zone ili endelee kupata matukio mbalimbali yanaendelea hapa katika Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye kesi ya Tundu Lissu na mkabili dhidi ya Jamhuri.